E bana, mambo vipi? Hapa ni Official Zungu underscore. Karibu tupige story kuhusiana na mkasa wa Rais Ibrahim Traore na mwanadada mwandishi wa habari Victoria Reynolds kutoka Reynolds Media ambaye alipewa mission maalum na nchi za magharibi za kumwaibisha Rais Ibrahim Traore kama atakubali kufanya naye interview, na Rais Ibrahim Traore akakubali kufanya interview na huyu mwanadada Victoria Reynolds kutoka Reynolds Media, licha ya kwamba Rais Ibrahim Traore alionywa sana na washauri wake kwamba usifanye interview, ni ya kimkakati na hii media inafadhiliwa na Marekani pamoja na Ufaransa, lakini Rais Ibrahim Traore akasema mimi nitaifanya hiyo interview. Jamaa wa Reynolds Media walikuwa wamejipanga katika engo tatu kubwa kuhakikisha kwamba wanambana Rais Ibrahim Traore. Engo ya kwanza ilikuwa ni mahusiano kati ya Ibrahim Traore na nchi za Ufaransa pamoja na Marekani, na engo ya pili ilikuwa ni kuhusiana na uchumi wa Burkina Faso ambapo kwenye data unaonekana kama una sheki hivi. Lakini pia engo ya tatu ilikuwa ni suala la Ibrahim Traore kuitisha uchaguzi katika nchi hiyo kwa sababu aliingia kwa kuupindua. Na engo nyingine pia ilikuwa ni yeye Rais Ibrahim Traore kuwa na mahusiano na nchi za China na Urusi kuliko Ufaransa na Marekani. Sasa interview inaanza kwanza, Rais Ibrahim Traore akampiga counter attack mwandishi wa habari Victoria Reynolds kwa sababu yeye alitegemea Ibrahim Traore atakuja kwenye interview akiwa amevaa kijeshi kama anavyovalia, ila hiyo siku mwamba akatokea kwenye interview akiwa amevaa suti, yani amepoa alafu mpole. Basi bibie alikuwa amepata maagizo kutoka Washington kwamba hakikishe katika maswali yake yote anacheza hapo hapo katika hayo mambo matatu ili waweze kujua hii mambo inakuwaje kwa bwana Ibrahim Traore. Kwa hiyo katika maswali Ibrahim Traore aliyapungua maswali yote, na mwisho wa siku wa jamaa wa Reynolds Media interview wakaifuta kabisa kwa sababu ilikuwa ni aibu, kile ambacho walikitegemea kilishindikana. Na huyu mwanadada Victoria Reynolds anasifika kwa kufanya mahojiano na viongozi wakubwa wa bara la Afrika, na wengi huwa anawatoa jasho na wengi inakuwa ni aibu na wanamsaidia katika propaganda. Kwa hiyo akasema tumtumie huyu Victoria Reynolds kumhoji Ibrahim Traore na akikubali tutamuingiza katika mtego wetu. Basi wakamuuliza Traore, kwa nini umechagua Urusi na China kuliko Marekani na Ufaransa? Traore akamjibu kisayansi sana, akamwambia kwanza, moja, Burkina Faso ni nchi huru, tunaruhusiwa kuwa na mahusiano na nchi yoyote, taifa lolote, ama upande wowote, ili mradi upande huo upo kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu na watu wetu. Traore akamwambia mwanadada, Burkina Faso imekuwa na mahusiano na Ufaransa na Marekani kwa zaidi ya miongo kadhaa, lakini raia wetu wamekuwa wakiteseka na elimu, barabara, hali mbaya ya usalama. Lakini kwa muda mfupi ambao tumekuwa na mahusiano na China pamoja na Urusi, tumejenga zaidi ya shule 200, nyumba, barabara, tunadhibiti dhahabu zetu wenyewe. Je, kipi ni bora? Mwanadada Victoria Reynolds kama akaanza kutoka kijasho hivi, alafu akiwa na suasua Ibrahimu Traore akamwambia, mbona wewe kampuni yenu ya habari inafadhiliwa na serikali za Ufaransa na Marekani kwa misheni maalum za kuwahoji viongozi wa Afrika na kuwauliza maswali tata na mwisho wa siku kuwaaibisha? Mwanadada Victoria Reynolds hapo amini hilo jibu alilopewa, basi akachomoka akamuuliza tena, sasa Rais Ibrahimu Traore, wewe ulipindua nchi, mbona uitishi uchaguzi? Rais Ibrahim Traore akamwambia, inaonekana hujui historia ya Burkina Faso. Ni kweli nilipindua nchi, lakini mimi sio wa kwanza kupindua nchi, na hata huyo ambaye mimi nilimpindua na ambaye alichaguliwa kidemokrasia hakuchaguliwa kwanza kidemokrasia, alipinduliwa. Ila mnaniona mimi nimepindua na sistahili kuwa rais kwa sababu mimi sio kibaraka wenu Ufaransa pamoja na Marekani. Hivyo nyinyi huwa siku zote mnapenda wale marais ambao mmewaweka nyinyi, marais ambao ni vibaraka wenu, lakini kwa sababu mnaona siko upande wenu, kwa maslahi ya raia wangu, ndio maana mnaona kama dikteta, mnaona kama sifai. Lakini umewahi kupita katika mitaa ya Burkina Faso ukasikia wanavyozungumza jina la Ibrahim Traore? Lakini pia umewahi kupita katika bara la Afrika mitandaoni ukaona jinsi wanavyomzungumza Ibrahim Traore? Na una swali lingine bibie? E bana, hapo Victoria Reynolds amini kwamba kila swali ambalo anamuuliza mahusiano ya China kachomolewa, kuhusu kwa nini Traore haitishi uchaguzi kachomolewa. Akamwambia, ninyi mnasema Ufaransa na Marekani ni wabaya, lakini mbona mnapokea misaada yao? Kama ni wabaya, mbona mnapokea misaada yao? Traore akatabasamu, alafu akamwambia, misaada Hakuna misaada, ule ni ujambazi kupitia misaada, tena ujambazi ambao umesukwa kitaalamu. Akasema kwa kila dola moja ambayo Burkina Faso ilikuwa inapokea kwa miaka yote zaidi ya 60 ambayo inashirikiana na nchi za magharibi, kwa kila dola moja wenyewe walikuwa wanailipia dola 20, na misaada hiyo ilikuwa inatokana na kuuzwa kwa dhahabu za Burkina Faso ambazo ni za watu wa Burkina Faso. Sasa akamwambia, je, hiyo ni misaada ama ni ujambazi uliosukwa kitaalamu? Kwa kila dola moja tunalipia dola 20, na hizo hizo dola ambazo mnatupa sisi kama msaada zinatokana na mapato ya dhahabu zetu. Sasa hapo mlikuwa mnatupa msaada ama mnatunyonya? Mwanadada alivyojibiwa tena hivyo, producer wake anaitwa Bisara akamwambia kata hiyo interview, kata kwanza hiyo interview ili tuweze kuhakikisha kwamba tunajipanga vizuri, kwa sababu maswali yote matatu ya msingi ambayo walitamani kupata kigugumizi, kuona Traore atapanic, atafanyaje, yote ameyapangua vizuri kabisa, mahusiano, maswala mengine. Akamwambia uchumi wa Burkina Faso unaonekana uko vizuri tangu umeingia madarakani. Traore akamwambia hayo mashirika yenu yanayofanya data za uchumi yanafadhiliwa na nani? Bibia hakujibu. Traore akamwambia yanafadhiliwa na Marekani pamoja na Ufaransa, hata mashirika ya fedha na mashirika mengine. Je, unategemea mashirika yanayofadhiliwa na Ufaransa na Marekani yatasema vizuri kuhusu uchumi wa Burkina Faso? Traore akamwambia kama uko tayari ndugu mwandishi, tutembee hapa Burkina Faso nikuonyeshe tumejenga zaidi ya shule 200 tangu tumeingia madarakani. Tumejenga hospitali, tumejenga nyumba, tumejenga barabara, maisha yamekuwa rahisi, wananchi wanafurahia. Je, wale wananchi huwa wanaigiza? Umefanya tafiti ya kutosha kabla ya kuja hapa? Bibi ya kujibu swali, na baada ya hapo interview ikawa imemalizika na hawakuirusha. Ilikuwa live, walikatisha na hawakuirusha. Mchezo ukaishia hapo, na bibi Victoria Reynolds karudi zake kwao kwa aibu kubwa sana. Washington ikawa wamefeli kwa mara nyingine kupitia propaganda ya media. Na ndio mkasa wa Ibrahim Traore pamoja na Victoria Redmond kutoka Raymond Media. Sabana, ni story ambayo nimeifupisha, lakini ukitaka kuiona vizuri zaidi nitakuwekea link hapo chini, alafu itakupeleka kwenye story kwa uzuri zaidi. Unaweza kukuta kwenye media zao zinakuwa hazihusiani. Hizi unazikuta sehemu ambazo huwa wana support mambo ya Ibrahim Traore na taarifa hizo unaweza kuzipata. Kwa hiyo nitakuwekea documentary hiyo ambayo ina lugha ya Kiingereza, alafu utaenda kupata madini mengi kwa ukubwa mkubwa zaidi. Hapa ni Official Zungu_.